Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa kabisa.
Fresh.
Leo chama lako Simba Sports dimbani leo dhidi ya Azam FC. Kocha ameachwa na leo anakaa Kaliongala. Mchezo wa mwisho Kaliongala alikwenda sare 2-2 dhidi ya Yanga Afrika. Inaweza ikawa mfupa mgumu kwa Simba,
Haiwezi kuwa mfupa mgumu, isipokuwa hata kama watakuwa hawana kocha au wapo kwenye namna moja ama nyingine, inawezekana upangaji wa kocha aliotoka na upangaji wa kocha huyu ambaye hata huo alopewa kwa muda huu inaweza ikawa tofauti, lakini kwa sababu ni mechi, kiufupi itakuwa ni mechi ngumu kidogo kulingana na timu zenyewe zilivyo.
au sio?
Kila timu inahitaji kupata matokeo. Kwa hiyo mechi haiwezi kuwa rahisi rahisi kama wanavyoweza watu wengine wanavyoweza kufikiria.
Namna ambavyo mnavyozungumza mashabiki wa Simba mnaonekana kwa Azam kama mnaihofia, lakini ilikuwa tofauti kwa Yanga. Kwani Yanga na Azam ipi ni timu ngumu kwenu?
Yani timu ngumu, binafsi mimi niseme tu kweli, timu ngumu ni Yanga kwa upande wetu kama Simba Sports, kwa sababu maandalizi ya Simba na Yanga ni makubwa, yani makubwa, unaweza ukavunja benki kabisa maandalizi yake. Yani ile zile ahadi tu zenyewe ambazo wanazoahidiwa zile katika vikosi vyote viwili. Bwana, kama unaenda kucheza na Real Madrid. Kwa hiyo ni mechi inakuwa ngumu sana kwa upande wa Yanga.
Au sio? Sasa leo unaonaje leo? Amna kama ngapi leo? Au ndo tusubiri dakika 90?
Tusubiri dakika 90 tu, kwa sababu mimi naamini Azamu wana kikosi kizuri, wachezaji wazuri kabisa. Yaani tena Azamu ya msimu huu na Azamu ya msimu uliopita au misimu mingine iliyopita ni afadhali hii, kwa sababu unaona anacheza mpira tu vizuri. Matokeo, swala matokeo ni jambo la kawaida. Watu wengi wanafanisha oh, Azamu nafungwa na Mbeya City, si ni matokeo tu ya mchezo. Kwa hiyo ni Azamu hii mnayoona mimi kidogo katika misimu mingine iliyopita, Azamu ya msimu huu kidogo ina uafadhali mkubwa, ina watu tunaona wanacheza mpira kabisa na mpira wenyewe unaonekana haswa. Kwa hiyo ni mechi itakuwa kidogo ina ushindani wake kiufupi.
Usimwamini Jenerali.
Jenerali lazima tumwamini, maana mimi nishaweka kabisa kwamba top scorer wa msimu huu kwenye ligi ya NBC msimu huu ni yule
Tunamuondoa George Mpole.
George Mpole ndo basi tena, naweza kusema hivyo kwa sababu muunganiko wa timu yake, ingawaje ameongeza mtu anaitwa nani yule Saidi Ntibazonkiza, lakini bado kwa yeye basi tena inatosha tu pale alipofikia msimu uliopita. Kwa hiyo tusimpe nafasi tena kwa kiasi hicho.
Hata Mayele pia hatumpi kwenye nafasi yoyote ya.
Mayele bado tunaendelea kumpa kwa sababu bado yuko kwenye timu nzuri. Alafu isitoshe wenzetu wana rekodi nzuri hususan kwenye ligi. Na mwenyewe ndo aliweka rekodi hiyo, kwa sababu Mayele unapozungumzia kwenye swala la nafasi ya matumizi ya nafasi yuko vizuri kabisa. Sina wasiwasi naye. Ila nimempa General Moses Phiri kwamba ndo top scorer kulingana na kikosi cha Simba Sports na ubunifu wa wachezaji wanaomzunguka.
Chama, Agustino, Okra,
Tena balaa ile balaa sana, yani master.
Master Chama, Master Assist.
Kwa hiyo mimi ndo maana nimempa nafasi hiyo Moses Phiri kulingana na namna alivyozungukwa na wachezaji ambao wenye IQ kubwa sana wakiwa uwanjani.
Au sio? Faida tu ya kutazama jina.
Kwa jina naitwa Msafiri Matayo mwana wa Chizumi. Mimi ndo msababishaji mambo yote hapo unayoona hapa.
Au sio?
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.